Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi, na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa? Mambo ya wale vijana wetu walikuwa wanataka kutumiwa ati walete furugu katika area hii. Mimi nataka nishukuru vijana wetu wamekataa. Huyu kiongozi ni mmoja tu, anaenda anachukua pesa, anakula, anatumia vijana kuja kuleta fujo na furugo, na ndio walikuja kutupiga pale Limuru. Lakini vijana wetu ni wazuri, wamekataa hiyo maneno. Nataka kushukuru vijana, msikubali tafadhali, msikubali kutumika na huyo jamaa kutafuta pesa kwa serikali, atumie nyinyi vile alitumia nyinyi miaka iliyopita, na vijana wetu wengi sana wakakufa, wengine wakapata shida mingi sana, na ni huyo jamaa tu aliwatumia vibaya. Again amekombolewa sasa ati alete furugu katika hii Nairobi na mlima akitumia vijana wetu. And I want to thank our young people, wamekataa hiyo maneno. Hata kama mko na shida, hamuna kazi, msikubali kutumika kwenda kupiga watu wengine, kuharibu mali, kutoa fujo. Afadhali tu mung'ang'ane tu kabla tupangapange hii maneno, tuunde serikali, tulainishe maneno vile itakaa. So I want to thank our young people kwa kukataa kutumika vibaya. Hii maneno ya Nairobi, hii Nairobi tulifanya makosa mingi sana kwa Kenya na kwa Nairobi.
Tulienda tukachagua gavana, kura za jamii yetu tukampatia 500,000 bila kuandikania na yeye chochote. Amefika pale ametugeuka, anatesa watu wetu na kuwaumiza. Mimi nilijaribu kumwambia awache, nikaitwa mkabila. Nilienda pale Marikiti, alikuwa anataka kufukuza watu, nikasema hapana, nikaambiwa ni mkabila, nikawekewa mashtaka huko kwa Senate ati nimekataa watu wafukuzwe pale Wakulima Market. But I want to promise you, watu wetu, nataka kumpatia nyinyi my promise. Mungu akitujalia, never again, never again, kura yetu tutapatia mtu hatujui vizuri. We will never do it again. Never again. Hii Nairobi hii tutapanga vizuri na tutatafuta gavana ambaye atasimamia masilahi ya watu ya Nairobi. Hizo kura wewe Sakaja tulikupatia 500,000, utafute pahali utareplace naye. That will not be available for you anymore because hii kutesa watu kama sasa hii hawkers wanateswa, wanaandikiwa barua watoke, na ni mchoro tu. Kuna kijana wetu na alikuwa kijana mzuri sana anaitwa Jaguar. Hiyo kijana ndio anapanga hiyo maneno, na ni maneno walizoea wakati ya Uhuru. Anaenda anapanga watu wafukuzwe town, alafu wanakimbia kwa Uhuru, wanarudishwa, Uhuru anapata umaarufu. Hiyo kijana ndio anapanga sasa ati hawkers wafurushwe, wafurushwe, aende kwa Ruto, isimamishwe, ati ndio watu wetu wapende Ruto. Iko haja gani ndio watu wakupende kwanza kuwatesa na kuwaumiza? Kwa hivyo tunataka kusema hiyo maneno ya mchezo na wafanyabiashara wetu, hawkers wetu, mnataka kucheza na hao political game, ati muwatoe alafu msimamishe ndio wapende nyinyi. I think it is very wrong. Tumeona hiyo maneno imetokea Lamu. Waziri wa serikali ameita watu, amekaa pale, wale wanatoa vitisho kwa jamii moja katika Lamu na kusema watawafurusha kutoka Lamu. We have a team of lawyers ambayo tuliweka last week kwa hii maneno yanaendelea Kenya. We are asking that team, Bwana Kaguchia na wengine, to document the utterances in Lamu and the role of that cabinet minister alikuwa huko wa serikali. Mtume pale kwa ICC ikae hapo so that kama kutatokea furugu katika kaunti ya Lamu, kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, huyu waziri na serikali ya William Ruto watajibu mashtaka katika ICC watu wakifurushwa kutoka Lamu. And I want to ask the president to remember that he was in Hague charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyu ni waziri wako rais, ya kutisha jamii wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to The Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right. And nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu. Tunataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana.
Ripoti ya Kriegler ilisema we need to have elections, three, to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie, mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election.
Tukiangalia ile mambo inaendelea hapa Nairobi, tunaona ni kama kuna sarakasi inachezwa. Watu wenye wako katika serikali wameanza kukosa ideas. Sasa last week wamefanya mkutano pale Nairobi, wakasema ya kwamba kwa sababu walisema wanatoa Riggy G ndio waanze miradi na pesa ya miradi hawana, wakasema sasa waanze kuvurusha hawkers. Waanze kuvurusha hawkers, wakifanya ile kisha sasa wamuite yule ambaye alikuja kureplace our deputy president akuje atulize, ati sasa ndio aonekane anafanya kazi. Hiyo ni kazi gani hiyo? Hao watu wameanza kukosa ideas na hawana sababu ya kuanza kuvurusha vijana wetu. Tumewasikia pia wengine kule Rift Valley wanasema ya kwamba wanataka rais afanye kazi kwa miaka 24. Hawa watu wako katika kichwa mzuri kweli? Hawa watu tunawaelewa. Wameanza ile kazi ama yale maneno ambayo yalikuwa yanasemwa katika ile serikali ingine. Walikuwa wanasema ya kwamba wako na deep state na watatuweza. Hawa nao wameanza kutetemeka. Sasa wanasema ya kwamba yule ataenda miaka zaidi ya 10. Na mimi nashangaa hata hii 5 umeshindwa, ile 24 utatoa wapi? Na mimi nasema tunawaelewa na tunajua ile kitu wanajaribu kufanya. Number 1, wamekataa kuweka IEBC. Ndio wajaribu kuona kama watazuia elections kufanyika 2027. Hiyo tunawamulika sana. Sasa hivi tunaongea hakuna kijana hata mmoja amesajiliwa katika orodha ya kupiga kura kwa miaka 2 ambayo imepita. Hii wiki inakuja tunachangamkia hiyo maneno na hata hiyo tunapeleka kotini. Ukiangalia tena wanataka kudisenfranchise our judiciary. Tunajua ya kwamba wanaona ya kwamba Martha Koome aliwasaidia kule mbele, lakini huko, I mean, aliweza kusimamia ukweli 2022. Sasa wanajua ya kwamba kule mbele atasimamia ukweli. Sasa wamempangia wamtoe kabla 2027 ifike, na hiyo yote tunaelewa. Tunajua ya kwamba pia watu wetu ambao walidanganywa wamtoe Riggy G, wakaambiwa ya kwamba watafanyiwa project. Saa hizi kuna maswali magumu sana watajibu. Tuliona kule Lamu siku ya jana, mkutano iliitwa ya wabunge wote wa kule Lamu, isipokuwa wabunge ambao wamechaguliwa ambao wako na majina inafanana na majina ya mlima, hawakuitwa kwa ule mkutano. Na kukasimama mbunge mmoja pia akasema yeye ni acting MP wa Lamu West. Na tena wakasema ya kwamba wanataka kuwatoa wale watu wetu wako kule Lamu. Na kulikuwa na Duale amekaa hapo na ni waziri wa serikali. Duale, mimi nataka nikuulize, wewe ndiye uliyemtuma ule mbunge kwenda kusoma atatoa watu wetu kutoka kule Lamu? Na ni kazi gani ambao mnaifanya hii ya kujaribu kuchochea watu wetu ambao mmechaguliwa na mmekataa kusimama na ukweli? Tunawaambia wabunge ambao mmechaguliwa, sasa mmekaa pale, tunapigwa, watu wetu wanapigwa, na mmekaa chini mnapiga makofi. Kwani nyinyi mko namna gani? Mliambiwa mtoe Riggy G, mtapewa project. Iko wapi project saa hizi? Mimi nataka kuambia mtu wetu hata mmoja akipata shida, nyinyi ndiye mtakaoulizwa na damu yao iko katika mikono yenu.
Unajua Kenya ambaye tuko siku hizi, wale wako na mambo mengi ni wale wanafanya abduction, ni wale wanachukua watoto ya wenyewe. Actually nimechelewa, nilikuwa ibada pale Ngong, ule kijana anaitwa Bernard Kavuli Ambaye alichukuliwa siku 15 ametoka kwangu. Ni kijana amemaliza university, alikuwa anaenda kugraduate this August. Wakashika yeye, na swali walimuuliza yeye, ati ile picha imechorwa kichwa kubwa hivi na mapua ni ya nani? Sasa akasema mimi niliona nikaweka, lakini nikiangalia sana inakaa ya Kasongo. Sasa ati hiyo ndio ilifanya ashikwe. Akarudi akaulizwa swali ya pili, kwa hiyo page yako ati uliandika president ati anasupportiwa na 1% of Kenyans. Akasema sio mimi, ni Infotrack walifanya survey, wakasema huyu president kwa watu 10 mtu mmoja tu ndiye anasupport yeye. Na akasema ati ni kila mahali. Sasa hiyo ndio ilifanya washike yeye. Ya mwisho wakamwambia ati tulikuwa tunataka tukuvurute ndio ukuwe na adabu. Huyo mtoto kweli alikuwa amekosea? Na amefanya mass communication. A very good boy. Mimi ile kitu naambia Waziri Murkomen, niliona jana ukisema ati utashika vijana. Hata ni vizuri shika, peleka kotini, wacha kuabduct. Yeah, peleka kotini kama mtu amekosea. Lakini mambo ya kwenda kufinya vijana, kumuumiza mbavu, sijui kumwambia nini, sio ni mbaya sana. And we are telling our government, charge or prosecute, stop abductions. Hiyo ndio watu hawataki.